Leo siku ya Jumanne katika viwanja vya kituo cha TFF hapa Tanga tumekuwa na mazoezi session ya timu ya taifa ya under 17 ambayo inajiandaa na mashindano ya TDS tournament inayokwenda kufanyika pale Ivory Coast kuanzia tarehe 2. Kikubwa cha msingi ni tuko katika hatua ya mwisho, finalize stage ya kuweza kuiandaa timu. Ni jinsi gani tunakwenda kucheza, ni mpango mkakati. Tulikuwa jana tumekuwa tumetrain katika mfumo au design mpango mkakati wa kukabia juu kwa maana high press, na leo unaweza kuangalia tumejaribu kucheza katika mid block, ili hali tukijaribu kuiweka timu katika compact, yani katika eneo moja la uwanja, na jinsi gani wachezaji wanaweza wakakimbia, wanaweza wakakava space, wanaweza wakazibiana nafasi, wanaweza wakafanya movement, lakini baadaye tukajaribu kutanua uwanja na kujielekeza kwenye mpango mkakati wetu ambao umekuwa ni sehemu mpango mkakati wa mid block. Ni jinsi gani tunaweza tukakutana na adui ambaye anacheza katika mfumo huu wa mid block, tunaweza tukamwattack na jinsi gani tunaweza tukajidefend. Ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika asubuhi ya leo katika viwanja hivyo Mnyanjani hapa katika kituo cha TFF juu ya timu ya under 17 ambayo iko katika maandalizi ya mwisho ya kuelekea katika mashindano pale nchini Ivory Coast mnamo siku ya Jumamosi ijayo. Mimi niseme tu kwa ujumla vijana wote wako katika hali ya juu, hamasa inaonekana iko juu, kila mmoja amekuwa mshindani especially katika hizi wiki za mwisho. Hii inatuonyesha sisi kama benchi la ufundi kwamba vijana wako tayari na focus yao ukiangalia ni kubwa, na hii inaniambia kwamba sasa mimi vijana wa Tanzania wameamka na wako tayari kwenda kupeperusha vizuri bendera yao ya nchi pale katika nchini Ivory Coast. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenipendeza mimi ni ile hamasa na ile kufuata kuchukua, yani concentration ambayo imekuwa kwa wachezaji kwenye kila ambacho tunakuwa tunawaelekeza au mpango mkakati ambao tumekuwa tukiwapa, wamekuwa wakifanya katika high performance, high focus. So hii inatuambia kwamba, inatuashiria kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano haya na kuweza kuipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu.